Hakika kila kitu kina moyo, na moyo wa Qur'ani ni Yasin. Na hii fadhila tumekushaisema, tumenakili kutoka kwa Mtume. Kwa hiyo hapa sitaki nijalize jambo, lakini imamu anaendelea, faman qaraa Yasin fi nahari, mwenye kusoma suratu Yasin mchana wake, kabla an yumsi, kabla ya jua kuzama, kana fi naharihi minal mahfudhin, anakuwa mchana wake mzima ni katika watu wenye kuhafidhiwa ni Mungu.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Faman qaraa Yasin fi naharihi qabla an yumsi kana fi naharihi minal mahfudhin. Hifadhi, hifadha, hafadha. Moja katika maana ya hafadha ni malaika. Wako malaika wanaomhafidhi mtu, wanaomlinda mtu. Kwa hivyo wewe ukisoma asubuhi Yasin kutwa nzima unabakia kwenye ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo pale unapoona unatembea barabarani, ghafla akili inakwambia rudi nyuma. Unarudi nyuma, kuna mnazi unaanguka hapo mbele yako. Mnazi huu ulikuwa ungekuvunja vunja na kukukata kata kila kitu, lakini na mengineyo mengi. Kwa hivyo anaisoma surati Yasini mchana, anabakia kutwa yake yote ni katika watu waliohafidhiwa.